Yes, leo ni Jumamosi ikiwa ni asubuhi tulivu, asubuhi nzuri kabisa ya maokoto ambako tunaelekea katika sikukuu ya Christmas, lakini taarifa ziko nyingi kweli kweli leo ikiwa tarehe 23 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2023, bado siku mbili tu kwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas, lakini pia mwaka mpya ukiwa karibu kweli kweli. Karibu sana ndani ya Mfalme wa Soka, ambapo hapo unapata taarifa exclusive, taarifa ambazo zinatujia tu mapema kweli kweli, nasi pia tunaona tukusogezee taarifa hizi ambazo zina ujazo wa ukweli kweli. Na habari kubwa ni kwamba sajili zinaendelea kwa sasa na heka heka ni nyingi kweli kweli za usajili ambazo zinaendelea kutikisa, nani anaenda wapi, nani anatoka wapi, nani anatoka wapi, nani anaingia, nani anatoka na mambo mengi kama hayo. Na taarifa iliyopo ni kwamba vilabu Simba, Yanga zote zinaendelea kutikisa katika viwanzo mbalimbali vya usajili. Habari kubwa tu ni kwamba Simba leo asubuhi nyota wake Moses Phiri amefika kupeleka barua yake, ameandika barua kuvunja mkataba ndani ya klabu hiyo ya Simba kwamba hatoweza kuendelea tena na mabingwa hao wa zamani wa kandanda Tanzania Bara. Taarifa ambayo inasema kutoka chanzo cha ndani kabisa pale Simba ni kwamba wanasema mshambuliaji Moses Phiri amevunja mkataba ili aondoke klabuni hapo. Phiri ameandika barua ya kuvunja mkataba wake, jambo ambalo ladaiwa kubarikiwa na mabosi wa Simba, hivyo muda wowote huenda wakatangaza kuachana naye. Kipi ambacho kinapelekea Moses Phiri kuondoka Simba? Kinachopelekea Moses Phiri kuondoka Simba ni thamani, kutopewa thamani, na pia thamani yake kushuka ndani ya kikosi hicho, kutokupata nafasi ya kucheza kutokana na uwezo alionao. Lakini mchezaji ambaye huko alikotoka alikuwa tegemeo kweli kweli, alifanya makubwa sana huko alipo, lakini pia hata alipoingia Simba msimu wake wa kwanza alifunga magoli 10 na alipata pia majeraha hapo katikati. Asingepata majeraha mwamba angemaliza kama top scorer. Lakini pia amekuwa athaminiwi hata katika ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, tumeona akiwa hapati nafasi ya kucheza, amekuwa ni mchezaji wa mbadala. Sasa yeye pia ameona kwamba amechelewa sana kufanya hivyo. Kwa sasa ameona ni muda sahihi kwake ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kuweza kuvunja mkataba ili aweze kupata malisho sehemu nyingine. Na taarifa za awali zinasema tayari wameshakubaliana na Simba kuvunja mkataba na mabosi wanabariki hilo swala. Wengi walitegemea kwamba huenda chini ya kocha aliyofika sasa hivi Abdelhak Benchikha, Moses Phiri angepata nafasi ya kucheza, lakini imeshindikana hilo na bado apewa nafasi ya kucheza. Amekuwa kama third option akiwa anaanzia nje kama mchezaji wa tatu kufanyiwa sabu. Sasa kwake imekuwa changamoto na ameona ni muda sahihi kutafuta changamoto sehemu nyingine, na habari nilizonazo ni kwamba Young Africans huenda wakaenda kumtangaza mchezaji huyu wakamsajili, kwa sababu Yanga bado ana shida ya eneo la ushambuliaji na Moses Phiri amekuwa akideliver hilo na amekuwa akifanya vizuri sana katika eneo hilo. Kwa hiyo nimepata taarifa za ndani kabisa kwamba klabu Young Africans wanaona kwamba ni muda sahihi kabisa kwenda kumsajili na kwenda kukamilisha huo mchongo ili Moses Phiri akawe kinara katika eneo hilo la ushambuliaji. Kipindi hiki ambako Young Africans wana struggle kupata mshambuliaji ambaye katika dirisha hili dogo tunafahamu ni ngumu sana kupata mshambuliaji ambaye amekamilika. Moses Phiri ana ubora ule ule, ameshatibiwa Simba, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yanga wanasema siku 7 zijazo watu watalia na kusaga meno. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni Moses Phiri ambaye tayari kwa taarifa nilizonazo za ndani Simba tayari wameshakubaliana naye mwamba avunje mkataba. Kwa hiyo hata hizo fedha za kuvunja mkataba huenda Young Africans ndio wamezitoa. So kinachosubiriwa ni swala la muda Moses Phiri kwenda Yanga. Nikupe tu takwimu za Moses Phiri. Moses Phiri akiwa ndani ya Simba shafunga idadi kubwa ya magoli. Yeye binafsi amefunga magoli ya kutosha tu. Ukiachana msimu uliopita alifunga idadi ya magoli 10 kwenye ligi ya kandanda Tanzania Bara akiwa mfungaji namba 2 ndani ya Simba, Saido akiwa namba 1 akifunga goli 17. Magoli ya Moses Phiri ametikisa sana. Moses Phiri huyu ambaye wengi walitamani kuona anaendelea kusalia ndani ya Simba, inakuwaje? Lakini shughuli yake inakuwa inaenda kuishia hapo. Huyu ni mwamba ambaye amefunga idadi kubwa zaidi ya magoli ndani ya muda mfupi, ingawa alikuwa apate nafasi ya kucheza. Ni mwamba ambaye amezaliwa Juni 1993 akiwa na umri wa miaka 30. Amezaliwa Lusaka, Zambia. Na mwamba huyu ambaye ameingia ndani ya Simba, unafahamu, kwanza ametoka katika kikosi cha timu ya National Assembly 2010, 2011, 15 akawa anacheza Zanaco ya pale Zambia, 15, 17 akacheza Academico de Viseu, lakini pia huko alifunga goli 6. 2017, 18 akacheza Sporting Covilha, lakini pia 2018, 19 akacheza Boldcom, 2020, 22 akacheza Zanaco. Katika Zanaco huko Mwamba amecheza ndani ya muda mfupi, ndipo ambapo akatimkia ndani ya Simba Sports Club. Amefanya mengi sana na ndani ya Simba, ingawa unaweza ukasema kwamba hajapata nafasi ya kucheza, lakini amefanikiwa kuonyesha umwamba wake, na hakika Moses Phiri ataendelea kukumbukwa kama muhimili mkubwa kweli kweli. Lakini ndio hivyo tena, makocha wameshindwa kumwelewa, makocha wameshindwa kumtumia, makocha wameshindwa kuendelea kumpa nafasi, na mwisho wa yote Moses Phiri sasa anaendelea kuondoka, anaenda kuangalia utaratibu mwingine sehemu nyingine tena. Lakini habari tu zilizopo ni kwamba Young Africans wao tayari wanamhitaji na wameshapanga kufanya utambulisho mkubwa kwelikweli, na mambo mazuri zaidi utaona akiingia pale Young Africans Moses Phiri atafunga magoli kwelikweli, kwa sababu huyu ni mwamba ambaye uwezo wa kufunga nao, na anakutana na Yanga ambayo sasa hivi Pacome Zouzoua anafunga magoli kwelikweli. Kwa hiyo na Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki wamekuwa wakipambana kweli kweli kutengeneza nafasi, lakini pale mbele wamekuwa wakikosa mtu ambaye anaweka mpira kambani. Sasa unapokuwa na mtu kama Moses Phiri, basi uhakika wa kufunga magoli ya kutosha uhakika upo, na taarifa zilizopo tu ni kwamba kila kitu kiko sawa sawa kwa upande wa Yanga. Yanga wao ndo wamemaliza kila kitu, sasa kinachosubiriwa ni muda uongee ili basi mambo yawe bulbul, kwa sababu za ndani zinasema katika hizo chanzo changu makini kabisa kwamba Simba wameshakubaliana mchezaji huyu kuvunja mkataba, na Phiri tayari ashaandika barua, lakini habari iliyopo kwamba mwamba anatimkia zake kule Young Africans ambako ndiko Yanga wanamuhitaji kweli kweli. Sasa nikuulize mwana Simba, Moses Phiri akiondoka na akaenda pale Young Africans, inakuwaje kwa upande wenu? Mnaona kabisa kwamba mna nafasi ya kwenda kufunga magoli, nafasi ipo, lakini vipi, mnaona kabisa kwamba ataenda kufanya revenge, ataenda kuwapiga Simba katika mechi zinazofuata? Sababu unafahamu mechi inayofuata Simba na Yanga bado hawajacheza. Kwa hiyo mwamba anaenda pale. Nakupa scenario ndogo tu, ilikuwa ni Hamisi Tambwe, Simba aliachana naye, Yanga akamwai airport, Hamisi Tambwe akawaliza Simba kwa goli la mkono, nakumbuka. Na Hamisi Tambwe akawa top scorer, unakumbuka, afunga magoli mengi sana akiwa pale ndani ya Young Africans. Kwa hiyo hii ni faida pia kwa wachezaji hawa kucheza vilabu hivi vikubwa. Mchezaji anaposhindwana na klabu moja kwenye ubora wake, basi klabu namba 2 inamfuata, au klabu namba 2 kama nikimaanisha Young Africans, wakizingua Simba wanamchukua. Simba akizingua Yanga wanamchukua. Hicho ndicho ambacho kinafanyika katika soka, lakini kwa Simba ni pigo kubwa sana kumwacha kukosa mchezaji kama Moses Phiri ambaye anatimka sasa hivi. Hakika itaenda kuwapunguzia kitu na wasijiaminishe sana kwamba wana wachezaji wa kutosha. Moses Phiri ni mchezaji bora sana, ni swala la muda tu, ni muda ambao Benchika alikuwa anapaswa kukaa na mchezaji wake ili kuendelea kumpa nafasi na kumwamini, kwa sababu makocha waliopita wote hawajamwamini, lakini Moses Phiri sijajua amekutana na kitu gani. Nafikiri ni changamoto za viongozi. Kwa hiyo acha aende, acha aende akaendelee kutimiza karia yake na kuipalilia vizuri karia yake huko mbele akafanikiwe zaidi.